Kweli kama ulivyosema kwamba faida imepanda, mikopo imepanda pia, na siri ya mafanikio haya mimi niseme kama benki ya kisera ambayo tunafanya kazi katika serikali ya awamu ya sita, tumekuwa tunajaribu kuaksi kile ambacho kiongozi wetu mkuu wa nchi amekuwa akikifanya. Kiongozi wetu mkuu alipoingia madarakani aliona kwamba kilimo ndicho kitakachoweza kufanya uchumi wa nchi yetu ukakua kwa kasi zaidi, na akawekeza zaidi kwenye kilimo. Na hata sisi wengine ambao ametuamini na kutupatia majukumu ya kumsaidia, ni lazima tuendane na kasi yake. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba mimi baada ya kuingia katika nafasi hii nimekuwa ninapushi kutoa mikopo zaidi kwa wakulima, kwa sababu ndilo lengo la kuanzishwa kwa benki hii na ndicho ambacho Mheshimiwa Rais ametupatia nafasi kufanya kazi kwacho. Na yeye mwenyewe amekuwa akichukua kilimo kama ndio lile tulichokuwa tunakisikia zamani kwamba ni kilimo ni uti wa mgongo. Kweli rais huyu anaishi kwa kauli mbiu hiyo. Na kama umefuatilia hata katika bajeti ya mwaka huu utakuwa umeona jinsi ambavyo sekta ya kilimo imepewa bajeti kubwa, kwa sababu maneno yake ambayo amekuwa akiyasema toka anapokwenda kulihutubia bunge juu ya kuongeza tija katika kilimo ameamua kuyaweka kwenye vitendo. Hivyo nasi ili tuweze kuendana na kasi yake ni lazima kwa kweli tufanye hivyo. Sasa kuhusiana na swala la faida, taasisi hii tunahitaji iendelee licha ya kwamba inahitaji kutoa huduma hasa katika mikopo ambayo ni nafuu. Hii ndiyo taasisi ya kifedha inayotoa mikopo katika sekta ya kilimo ya muda mrefu kwa riba nafuu kuliko benki yoyote Tanzania. Na kwa kufanya hivyo ni lazima tuwe sustainable. Sustainability yetu itatokana na utengenezaji wa faida, na ndio maana ni lazima tunahakikisha kwamba tunabana matumizi ili tuwe na faida, ili taasisi iwe sustainable. Asante.